Sana sana tena sana, unaweza kurudiana tena kumpenda yule mtu tena
Mtu anategemea amekuumiza kiwango gani?
au kupenda mtu mwingine tena?
Mimi ninachojua wanadamu wote duniani tuna asilimia fulani za unafiki. Wanadamu wote duniani tuna kiwango fulani cha unafiki.
Nilikuwa sijui hilo.
Mi nalijua mwenyewe nina
Sasa ukienda kuweka kwenye mapenzi ya kitoto, kama vijana wengi wanaingia kwenye mapenzi na theory, nadharia ambayo sio halisi.
Eh.
Kama hivi nilivyokuambia kwamba nitakupenda milele wakati najua nitakufa.
mwenzangu una
Ni vitu vya nadharia ambazo sio halisi, anaingia navyo kwenye mapenzi, anaenda anajimwaga mtu mzima mzima, hasa wadada.
Eh.
Anajimwaga mzima mzima kwa kijana. Anakuja kugundua kijana kumbe anaenda nje. Lazima utaanza kufariki taratibu.
No.
napata tabu sana.
Ya, unaanza kufariki taratibu.
Eh, ado ado.
Ado ado unakwenda. Hizi ni DADAZ. Ndio hizo maana yake kwamba dada anaanza kwenda taratibu.
Okay, taratibu.
Mwenzie anapanda, yeye anarudi makaburini.
Anashuka.
Bwana Madulu, mimi nataka utupe rai wa Tanzania wote kwa ujumla, wadada, wakaka, katika suala zima la mahusiano, ili kuhakikisha kwamba mahusiano yao yanakuwa na afya, hawasababishiani sio stress, sonona, pressure, sio pumu, sio mafua. Hakuna.
Hataki haya mambo.
Hebu tupe nyenzo. Rai unatuambia nini?
Mimi ushauri wangu ni kwamba tafuta mtu sahihi wa kuongea naye. Kwa mfano, katika kila eneo la maisha yako uwe na kocha wa eneo hilo. Watu wengi wako kwenye mapenzi hawana makocha wa mapenzi. Hivi wewe fikiria timu inacheza bila kocha itakuwaje uwanjani?
Ah, ndo mambo ya
Hamna.
Ndio vurugu vurugu sasa.
Chelsea hayo.
Vurugu.
Ngumi mtindo mmoja.
Ndo maanake wazungu wanasemaga wanaenda kwenye love counselors sijui nini.
Kila mtu anacheza anavyojua. Ndio maana yake.
Maana timu ina kocha tu nanga inapaa.
Mapenzi ni taaluma.
Lakini kibongobongo tunavyo hivyo.
Mapenzi ni taaluma. Bahati mbaya sio kila aliye kwenye mapenzi ana taaluma ya mapenzi.
Not at all.
Ndio shida inaanzia hapo. Hiyo watu wana kwa mfano mtu ni kijana wa kiume, anakuwa tu, anaendelea kuongezeka umri, anasubiri umri ukikaribia kufika ndio aanze kufikiria mapenzi. Haiwezekani, unatakiwa ujiandae. Kwa mfano, hutakiwi kutafuta mke au mume wa kusubiri umri.